Leo tunaendelea na somo jingine. Nimelipa jina Neema Inapokuandaa. Neema inapokuandaa. Nisomee kitabu cha Mithali 22 mstari wa kwanza.
Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu.
Biblia inasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Kwa nini ikaweka uhusiano kati ya mali nyingi na jina jema? Na akasema ni bora mtu akachagua jina jema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu jina jema linaleta utambulisho. Kuna majina nikiyataja hapa moja kwa moja unafikiria huyo mtu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano nikitaja jina la Michael Jordan, ni nani? Mcheza kikapu, si ndio? Nikitaja jina la Tyson, lakini nikitaja jina la Fisadi kuna picha inakujia kichwani, si ndio? Yaani nikitaja jina la Fisadi tu kuna picha inakujia kichwani. Lakini Biblia inasema ni heri kuchagua jina jema. Manake siku zote mtu akiwa na jina jema ni vizuri sana ukalinda huo ushuhuda wa hilo jina jema. Kwa sababu hata mtu akikuchafua, kama kweli jina lako ni jema, kama una haki mbele za Mungu, pamoja na huo uchafuzi atakaofanya, ila litakupromote hilo jina. Bwana Yesu asifiwe. Hilo jina litakupromote. Lakini kama akikuchafua na hilo jina ukawa una uhakika nalo kabisa kwamba hapo nilifanyia kosa fulani, hilo jina litakugharimu. Kwa anasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Anasema na neema kuliko fedha na dhahabu. Sasa anamaanisha nini kwenye huu mstari? Biblia inasema heri kuchagua jina jema, alafu anasema kuliko fedha nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Manake ni nini? Manake ukiwa na jina jema alafu ukawa na neema, utafanikiwa kupata fedha nyingi. Lakini pia utafanikiwa kupata fedha na dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku zote jina jema linaendana na neema. Mtu akikuharibia jina lako, amekuharibia neema ulionayo. Ndio maana kuna watu wengine wanabidi waende mahakamani ili wasafishwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka tuingie sasa tuangalie neema inapokuandaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la msingi sana. Nitaongea vipengele kama 6 au 5. Alafu baadaye nitakuuliza wewe binafsi umeandaliwaje na neema?
Bwana Yesu asifiwe. Nitakupa definition nyingine ya neema kwa ajili ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Neema ni nini? Ukiacha definition niliyokupa mwanzoni. Neema ni uwezo wa mbingu kukutumia wewe kufanya kazi. Neema ni uwezo wa mbingu kukutumia wewe kufanya kazi. Nisomee Mwanzo 39 mstari wa 3 na wa 4.
Mwanzo 39 mstari wa 3 na wa 4. Neno la Mungu linasema, Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mikononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake.
Bwana Yesu asifiwe. Definition ambayo nimekupa ya neema ni kwamba utendaji wa kazi wa Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisomee mstari wa 4 peke yake.
Mwanzo 39 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia,
Hapo hapo. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia. Kuna vitu ambavyo Yusufu alikuwa anavifanya ambavyo ni tofauti na wale wote wengine waliokuwa wanafanya. Haiwezekani wakawa wafungwa 100 alafu huyo mkuu wa magereza akakuchagua wewe. Haiwezekani. Lazima kuna vitu ambavyo ulikuwa unavifanya ambavyo watu wengine wote hawavifanyi. Kutokana na vitu hivyo ambavyo alikuwa anavifanya, ndicho hicho kitakatokea. Some tena hapo.
naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akaweka mikononi mwake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni utendaji wa kimungu ulioko ndani ya mtu ndio tunauita neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neema sio kwamba ni muujiza fulani huo unatokea, hamna. Sio. Ni lazima uwe utendaji kazi wa Mungu ndani ya mtu. Kama ni mtumishi, kunakuwa kuna utendaji kazi wa kitumishi ndani ya mtu. Kama ni mfanyabiashara, kunakuwa kuna utendaji kazi wa kibiashara ndani ya mtu. Lakini lazima kuwe na utendaji kazi wa Mungu ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka kukuelezea kwamba mtu huwa anaandaliwaje na hiyo neema. Maana ni changamoto sana. Wakati mtu akiandaliwa na hiyo neema, kuna kudisko, kuna sap, vitu vyote huwa vinatokea hapo. Sasa tutaenda kwa umakini kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee kitabu cha Kutoka mlango wa kwanza Mpaka wa 3.
Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mwana. Na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi mitatu. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka safi ya lami, akamtia mtoto ndani yake, akiweka katika majani kando ya mto.
Nisome tena mstari wa 5 mpaka wa 10 hapo hapo.
Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto. Naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamwona mtoto, na tazama, mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmoja wapo wa watoto wa Ibrania. Basi umbo lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshe mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake na yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshe, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtwaa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe. Akamwita jina lake Musa, akasema, ni kwa sababu nalimtoa majini.
Bwana Yesu asifiwe. Andika namba 1 sasa. Huwezi kukaa na neema wakati neema inahitajika kwenye taifa. Tunaona hapa kuzaliwa kwa Musa. Na kipindi Musa anazaliwa kulikuwa kuna changamoto ya watoto wote wa kiume wanatakiwa kuuawa. Yule mwanamke au mamake na Musa akamficha Musa kwa muda wa miezi 3. Lakini baada ya miezi 3 hakuweza kumficha tena Musa. Kwa nini? Alikuwa anajua kabisa kama angeendelea kumficha baada ya miezi 3, Musa alikuwa ana sauti kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Angeweza kulia. Kwa hiyo wakaja wakamchukua, wakaja wale wa Palestina wakaja wakamchukua Musa. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi kigumu sana. Mama yake anajitahidi kumficha Musa, lakini imefika kipindi amekaa miezi 3, Musa anatakiwa kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, neema hauwezi kuificha, kwa sababu hiyo neema ilikuwa bado inahitajika kwenye taifa. Kwa hiyo mama yake Musa akaona ni bora asimfiche yule mtoto nani, akatengeneza kisafina akamweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hapa ambao wakijiona wanaona kama neema yao imefichwa, lakini kuwa na uhakika kabisa hiyo neema ambayo Mungu kaiweka ndani yako haiwezi kufichwa ndani, lazima itokee kwenye mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ni mfanyabiashara lakini uko chini sana. Inawezekana ni mtumishi lakini bado uko chini sana.
Kuwa na uhakika hiyo neema ambayo Mungu kaiweka ndani yako lazima ichipue. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kitu cha pili, neema itakuchukua sehemu ambayo unahitajika. Neema itakuchukua sehemu ambayo unahitajika. Nisomee kutoka mlango wa pili mstari wa 5.
Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto.
Tulia kwanza hapo. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni. Alafu anasema hivi, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto. Nisikilize kwa makini. Siku zote wafalme walikuwa wanaenda kuogelea kwenye mto. Na kazi ambayo ilikuwa ni ya vijakazi ni kuhakikisha kwenye ule mto hakuna mtu yoyote. Lakini sasa hao vijakazi wameenda pale kwenye mto, wakasupervise mto mzima, wakaona sasa hivi mto uko salama. Kwa hiyo yule binti wa Farao akaja kuoga. Swali la kujiuliza, kwa nini hawa vijakazi walikuwa wamepigwa upofu? Kwa sababu kama mmesupervise lile eneo lote, kwa nini hamjamuona yule mtoto? Muulize jirani yako, kwa nini hawakumuona yule mtoto? Lakini yule binti wa Farao alivyokuja kuoga, sasa sijui ni kuoga au kuogelea, sijui. Alivyokuja kuoga, ghafla macho yake yakamuona yule mtoto. Nisikilize, kama wale vijakazi wangemuona yule mtoto, wangemchukua na angeenda kuchinjwa. Kwa ndo maana Roho Mtakatifu aliwapiga upofu kwamba wasije wakamuona huyo mtoto. Lakini yule binti wa Farao alivyokuja akaingia tu kwenye yale maji, ghafla akamuona yule mtoto. Neema itakuchukua kwenda kwenye sehemu ambayo unahitajika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna swali lingine la kujiuliza. Wakati mama yake na Musa anamchukua Musa anamweka kwenye ile safina au kwenye kile kikapu, alimweka katika mto. Bwana Yesu asifiwe. Na huo mto ulikuwa ni mto unaotembea. Kwa hiyo kama ni mto ambao unatembea, ukiweka kitu kinaenda, si ndio? Swali la kujiuliza, kwa nini yule mtoto alifika wakati binti wa Farao amefika? Kwa sababu binti wa Farao, kwa mfano, kasimama hapa, mamake na Musa kamweka Musa kwenye kikapu.
Alafu Musa akaanza kwenda. Kungekuwa na uwezekano mkubwa akazidi kwenda, akaenda mpaka mbali. Lakini swali la kujiuliza, kwa nini binti wa Farao alipofika hapa ndipo Musa akafika hapa? Kwa sababu Roho Mtakatifu anajua kwa habari ya timing. Kwa sababu alikuwa anajua kabisa yule mamake na Musa akimwachia Musa apite kwenye huo mto, kipindi ambacho binti Farao ndo amekuja kuoga, angeweza kumwona yule mtoto. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa neema ya Mungu iliyoko ndani yako itakufikisha sehemu ambayo ni sehemu husika. Hata kama uko kwenye familia yako, hapo ndo sehemu husika. Kuna msemo ulikuwa unasema zamani kwamba ni bora ningezaliwa nyau Europe kuliko nyau Afrika. Neema ya Mungu itakupeleka sehemu ambapo unatakiwa kuwepo. Hata kwenye hiyo kampuni, ni Mungu ndo ambaye amekuweka kwenye hiyo kampuni. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee na namba 3. Kitu cha tatu, neema inaweza kutoa sauti ambayo Mungu akaisikia au watu wakaisikia. Nisomee mlango wa 6 mstari wa 6.
Akakifungua akamwona mtoto, na tazama, mtoto yule analia.
Subiri kwanza. Tumeambiwa kwamba kulikuwa kuna wajakazi kwenye lile eneo. Swali la msingi la kujiuliza, kwa nini yule mtoto alilia baada ya kufunguliwa kwenye kikapu? Kwa sababu kama mtoto angelia wakati wale wajakazi wapo, kuna kitu kingemtokea. Biblia inasema akakifungua, akamuona mtoto. Akakifungua, mtoto alikuwa halii. Wakati anakifungua mtoto alikuwa wala halii. Akamuona mtoto, bado mtoto alikuwa halii. Na tazama, mtoto yule analia. Kwa mtoto alianza kulia wakati kafika kwa binti wa Farao. Sasa ona kitu kinachotokea. Anasema hivi, basi akamhurumia, akasema huyu ni mmoja wa watoto wa Waebrania. Basi akamhurumia. Kama yule mtoto asingelia, asingemhurumia. Bwana Yesu asifiwe. Kama yule mtoto asingelia, wala asingemhurumia.
Angeona kawaida tu. Lakini yule mtoto akalia, na yule binti wa Farao akasikia uchungu sana. Ndio maana mtu yoyote mwenye neema pindi anapoomba kuna vitu viwili vinatokea. Kitu cha kwanza, Mungu anaweza kukusikia. Lakini kitu cha pili, wanadamu pia watakusikia. Pamoja na kwamba unaomba huko chumbani, unaomba kwa ajili ya jambo fulani, automatically tu utashangaa kuna mtu fulani anakuja kwako, anakuambia kuna shida gani? Sio kwamba ulikuwa unaomba kwa ajili yake, hapana. Ulikuwa unamuomba Mungu, lakini pia automatically kaisikia ile sauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ambacho tunakiona kwa Musa, Musa alisoma administration akiwa mtoto wa binti Farao. Musa alisoma administration. Kawaida ni utawala, eh?
Utawala.
Alisoma utawala akiwa ni mtoto wa binti Farao. Na hiyo huwezi kuiona kwenye kitabu cha Kutoka. Kwa nini Musa alisoma hiyo administration? Kwa sababu Musa alikuwa anajua kwamba baada ya kutoka kwa binti Farao atawachukua wana wa Israeli kutoka pale Misri mpaka waende Kanaani. Kwa lazima awe anajua kwa habari ya administration. Na ndio maana kuna watu wengine unasoma kitu ulichokisomea, ni Mungu amekupa hiyo nafasi ya kukisoma hicho kitu unachokisomea. Sasa mimi nilisoma law, lakini nikaja kuwa mtumishi. Kwa hiyo Musa alikuwa anaandaliwa ili aweze kujifunza hiyo administration. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuonyeshe mstari. Mstari wa Matendo ya Mitume mlango wa 7 mstari wa 22.
Musa akawafundishwa hekima yote ya Wamisri, akawaona hodari wa maneno na matendo.
Bwana Yesu asifiwe. Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri. Manake ulikuwa kama ni mmoja kati ya mabinti wa Farao, watoto wake wala Farao, ulikuwa unafundishwa kwa habari ya kuwatawala wana wa Israeli. Kwa hiyo anasema Musa akafundishwa na akawa hodari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inawezekana kwenye eneo ulilopo kuna namna ambavyo Mungu sasa hivi anakufundisha. Inawezekana kabisa unafundishwa kwenye eneo la mahusiano ili baadaye uje kuwa mume bora, ili baadaye uje kuwa mke bora. Kuna sehemu Mungu sasa hivi anakutrain. Sasa akikutrain ukipata sapu utarudia.
Ukipata disco sasa sijui itakuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Nisoma mstari nikashangaa sana. Biblia inasema Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri. Manake walikuwa wanafundishwa lakini hawakuwa wanafundishwa hekima yote. Lakini Musa akafundishwa hekima ya Wamisri. Akawa hodari wa maneno na matendo. Manake vitu vyote ambavyo Musa amefundishwa vikamsaidia ili awe hodari wa maneno na matendo. Ukiwa, naandika namba 5. Ukiwa na neema unaweza zani una nguvu na imani, kumbe bado uko training. Hapa ndo kwenye shida kweli kweli. Watu wengi ambao ni watumishi wa Mungu wakifika kwenye hili eneo wanajiona wana nguvu, wanajiona wana imani. Kwa anatoka hapo anaenda kuanzisha huduma, kumbe bado uko kwenye training. Nisome kutoka mlango wa pili mstari wa 11 mpaka 14.
Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao. Akamwona Misri anapigana na Waebrania, mmojawapo wa ndugu zake. Basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga.
Rudia tena.
Kutoka 2 mstari wa 11. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mzigo yao. Akamwona Misri anampiga Mwibrania, mmojawapo wa ndugu zake. Basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga.
Bwana Yesu asifiwe. Musa akiwa anatembea tembea akaona kuna Misri anampiga Mwebrania au Mwisraeli. Alipomwangalia akaona huyu mbona niko sawa, naweza nikampiga huyu. Akaenda akampiga. Lakini baadaye ikatokea ishu kama hiyo tena. Na Musa alipotaka kuingilia, wakamwambia wewe tuache. Kwa sababu mara ya kwanza ulimsumbua mtu wetu ukamficha kwenye mchanga. Baadaye Herode akasikia, Farao akasikia. Bwana Yesu asifiwe. Akataka kumtimua Musa. Sasa ona kilichotokea. Kumbe Mungu hakuwa na shida ya Musa aweze kumpiga yule Misri. Mungu alikuwa anataka Musa alikomboe taifa zima la Waisraeli. Lakini kitendo cha Musa kumpiga yule Misri kilimfanya atoke pale, aondoke aende mbali. Kwa sababu Mungu kitu alichokuwa anakitaka, alitaka taifa zima la Wamisri Waondoke waende Kanaani. Lakini Mungu hakuwa ametaka Musa amshinde yule Misri. Hapana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kitu ambacho unaweza ukakiona sasa, kuna neema ambayo iko ndani yako. Sio ina shida tu na mtu mmoja, ina shida na majority ya watu. Sio unatakiwa kumshinda tu huyo Misri. Hapana. Mungu ana shida na taifa zima la Tanzania. Ana shida na huo ukoo wako. Mungu ana shida na Dar es Salaam. Lakini kitendo cha wewe kumuua huyo Misri ni changamoto. Lakini pia kitu kingine ambacho Mungu alikuwa anakitaka, alikuwa anataka wana wa Israeli wakitoka kwa Farao, sio tu watoke wao, ila waache na miungu yao. Kwa Mungu alikuwa anataka kwanza watoke wao, lakini pia wakitoka watoke waache miungu ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neema inaweza ikawa na kuandaa, lakini changamoto ukaja kujua kwamba unajiona kama una nguvu, unajiona kama una imani. Na hii shida iko kwa watumishi wengi sana wa Mungu, sana wa Mungu. At least watu wengine kada ya kawaida ni sawa, lakini watumishi wengi sana wa Mungu wana shida hiyo. Akimwona John anatoa pepo, naye akitoa pepo anajiona yes, kumbe inawezekanika. Unaenda unafungua huduma yako, wale jamaa wa kutoka Moshi wanakaa kikao, wanasema huyu mtu mbona neema yake haikuwa kubwa? Tunataka tumwataki sisi. Wanakuja wanakuataki. Kumbe shida nini? Kumbe wakati huo Mungu alikuwa bado anakuandaa. Sio kilikuwa kipindi chako cha wewe kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako Mungu anakuandaa.
Mungu anakuandaa.
Neema itakufundisha uvumilivu na uwezo wa kuwachunga watu. Neema itakufundisha uvumilivu. Neema itakufundisha uvumilivu na uwezo wa kuwachunga watu. Nisikilize. Hata ukiwa na kampuni, hao watu wote wako chini yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiwa na angel, hao wote wako chini yako. Hata ukiwa mkurugenzi, hao watu wote wako chini yako. Kwa neema inakupa uwezo wa kuwa mvumilivu na uwezo wa kuweza kuwachunga hao watu. Kitabu cha Kutoka mlango wa 3 mstari wa kwanza.
Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu, hata Horebu.
Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe. Baada ya kutoka kwa binti Farao akakimbilia kwa Yethro. Kwa pale akapewa nafasi ya kuchunga mifugo. Kwa akawa anaichunga ile mifugo. Sasa sijui ni kondoo, mbuzi. Lakini akawa anaichunga ile mifugo.
Sasa siku zote ukiwa unachunga mifugo ni lazima uwe na uvumilivu. Ukiwa unachunga mifugo lazima uwe na uvumilivu. Kwa sababu mara unaona kondoo wameenda kwenye kisima, alafu mbuzi wanakula mahindi kule. Ukikimbia kuweza kuwafukuza mbuzi, wale kondoo wanakunywa yale maji. Kwa lazima Musa alikuwa anapewa uvumilivu. Namna gani utaweza kuchunga hawa kondoo? Na ndivyo utakavyoweza kuwachunga wana wa Israeli. Kama utakuwa na hekima na uvumilivu wa kuwachunga hawa kondoo, lazima utakuwa mvumilivu kuwachunga wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiangalia unaweza kuona habari ya Musa kuanzia mwanzo mpaka hapo alipofika ni kwa sababu alikuwa anaandaliwa ili awatoe wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Lakini ukijiuliza wewe mwenyewe, lazima pia hata wewe mwenyewe kuna neema inayokuandaa. Inakuandaa kwenye vitu gani? Watu wengine neema inawaandaa kwa ajili ya kuwa na hekima. Kuna kipindi nilikuwa nikimwomba Mungu sana juu ya hekima. Mungu nisaidie nipate hekima. Mungu nisaidie nipate hekima. Alafu kulikuwa kuna mtu mmoja kwenye huduma hapa. Alikuwa ni troublemaker. Yaani anatoka hapa anamwambia huyu kiti tu, anamwambia huyu. Akitoka hapo yani ni vurugu vurugu vurugu. Siku moja nikamuita huyo mtu. Nikamwambia njoo. Nilikuwa na hasira sana. Nikamuita akakaa pale. Ndani yangu nikasikia, si uliomba kuwa na hekima? Hekima sasa ni huyu mtu. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mnaomba kuwa na hekima, jua mtaletewa matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Matatizo yataanza kukuzunguka. Ukiomba kwa habari ya kuwa na upako wa uponyaji, wagonjwa watakuzunguka. Kwa wakati mwingine kabla hujaomba, jua kwamba unamuomba Mungu kitu gani. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kutokana na kuweza kuwachunga wale kondoo, wale mbuzi, kukamsaidia Musa kuweza kuwachunga wana wa Israeli. Kumbuka, ilikuwa ni lazima wakiwa wanatoka ile mifugo, ikiwa inatoka wanajua idadi yao, na ikiwa inaingia wanajua idadi yao. Na ndicho kilichomsaidia na Musa. Hata ikifika kipindi ambacho Mungu kaua wana wa Israeli, alikuwa anajua idadi yao ni idadi gani. Kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba nilitoka kwenye kuchunga mbuzi na nilikuwa najua idadi yao. Kwa hiyo hata wana wa Israeli Mungu hata akiwaua, ninajua idadi yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho kilitokea pia kwa Paulo. Mara nyingi sana watu wakimuona Paulo wanaona kilichotokea kwenye Matendo 8 pale. Paulo akaitwa na Mungu. Alivyoitwa na Mungu, baada ya hapo akaanza huduma. Sio kweli. Sio kweli. Kuna neema ambayo ilianza na Paulo toka akiwa mchanga. Na Paulo anasema kwamba, Biblia inasema kwamba Paulo alikuwa chini ya mtu anaitwa Gamalieli. Na huyo mtu alikuwa anajua sana sheria. Okay. Ngoja tuone, tusome kidogo hapa. Wagalatia 1:17.
Wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni, kisha nitarudi tena Dameski.
Endelea.
Kisha baada ya miaka 3 nalipanda kwenda Yerusalemu ili nionane na Kefa. Nikakaa kwake siku 15.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati Paulo anaitwa Sauli, alikuwa chini ya mwalimu mmoja anaitwa Gamalieli. Na Gamalieli akawa anamfundisha kwa habari ya kumjua Mungu. Hata baada ya kutokewa na Yesu, kuna kitu ambacho alikifanya. Biblia inasema hivi, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nilikwenda zangu Arabuni. Manake alienda Saudi Arabia. Kwa nini alienda Saudi Arabia akakaa huko miaka 3? Kwa nini alikaa miaka 3? Ili akue katika hiyo neema. Baada ya kukaa miaka 3 ndo akarudi akaenda Yerusalemu akaonana kina Peter. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema iliyoko kwenye maisha yako ni lazima uweze kujifunza kitu gani ambacho Mungu anakufundisha. Kama Mungu anataka kufundisha kwa habari ya hekima, kaa, tulia, hakikisha umejifunza hekima. Kama Mungu anakufundisha kwa habari ya uaminifu, hakikisha umejifunza uaminifu. Siku moja nikiwa chuo, nilikuwa mwenyekiti chuoni. Kwa hiyo kuna mwenzetu akapata msiba wa baba yake. Kwa hiyo tukaenda huko Temeke. Sasa kila tulikuwa tukimuulizia huyo mtu jina lake, wewe nimweke jina lake nani? Petro labda. Sije nikalitaja jina. Kila tukimuulizia Petro hafahamiki kwenye ule mtaa. Kila tukimuulizia habari za Petro hafahamiki kwenye ule mtaa. Tukapita mpaka kwenye vijiwe. Wakati tumefika kwenye hicho kijiwe, tukaulizia, Jamani, kuna sehemu kuna msiba, kama mnamjua Petro. Jamaa mmoja akasema Petro, kaambia yeye. Jamaa mmoja akasema yule alikula pesa za vikoba. Nikashtuka. Na kipindi hicho tuna mpango wa kumchagua mwazini. Ndio maana nakwambia ni bora ukalinda jina lako. Tuna mpango wa kumchagua kuwa mwazini wa Tumaini pale. Wakatuambia nenda pale, ndio kuna msiba. Tukaenda pale, tukafika, tukawa tunamuulizia Petro. Sasa kila tukimuulizia Petro tunasikia jina moja. Wanasema nani Petro? Petro au Dinya Dinya. Sasa kama niulize Dinya Dinya ni nani? Nikawa nauliza wenzangu, Dinya Dinya ni nani? Au ni Petro wanamuita kwa jina la Dinya Dinya? Nikamuuliza, kwa nini mnamuita Petro Dinya Dinya? Akasema Petro bwana, mwanamke yote huku lazima atembee naye. Namba moja anakula hela ya vikoba. Namba mbili Dinya Dinya. Tukaenda pale, tukawaona, tukatoa pole zetu, tukarudi chuoni. Tulirudi chuoni, kumbe kila mmoja anayo mawazo. Dinya Dinya, pesa ya vikoba. Basi nikaweka jina la Petro. Nikamwambia jamani, tunataka kumchagua huyu Petro. Mtu wa kwanza akanyosha mkono akaniambia, lakini mtumishi, mimi sidhani, kwa sababu kama tunamchagua Dinya Dinya, Petro. Kwa maana yake alikuwa na jina la Petro, lakini neema yake iliharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa na jina kubwa sana, lakini mtu akisha kuchafua, na kama akikuchafua ni kweli na hakika, utahitaji kuomba rehema. Lakini kama hajakuchafua kwa makusudi yake mwenyewe, kukuchafua kwake kutakupromote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua kabisa kuna watu hapo wanaoandaliwa. Kuna neema ambayo inawaandaa. Inawaandaa kuwa wakurugenzi wakubwa. Inawaandaa kuwa watumishi wakubwa wa Mungu. Inawaandaa kuwa wenye NGO kubwa. Lakini neema ikianza kukuandaa, acha shortcut. Kaa shule. Kwa sababu baada ya mambo yote hayo kuna kitu kinakuja. Mungu ataenda kukuita.
Utakuwa unapita kwenye kichaka cha moto na Mungu akakuita. Kwa nini? Kwa sababu anajua kabisa huyu neema ilikwisha muandaa. Mimi najua kabisa kama kuna kitu ambacho Rock tunacho ni kwa habari ya kuwainua majitu makuu. Makuu kwa ajili ya ufalme. Hicho nakijua. Lakini lazima uache hiyo neema ikuandae. Hata ukipata sap, ukipata disco, rudia tena. Nikusome mstari mmoja wa mwisho. Warumi 8 mstari wa 18 mpaka 19.
Kwa maana nahesabu mateso ya wakati huu wa sasa, kwa kuwa si kitu kama utukufu ule.
Subiri. Kwa maana najua mateso ya sasa hivi si kitu, nikiangalia na ule utukufu ambao unakuja. Nikiangalia mateso sasa hivi si kitu. Nikiangalia kodi ya nyumba si kitu. Nikiangalia watu wananisema vibaya si kitu. Nikiangalia kwamba wananisema sina ndoa si kitu. Anasemaje hapo?
Kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu.
Kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Manake kuna nguvu za Mungu zinakuja ambazo sisi wenyewe hatuwezi kustahimili. Lakini ni lazima uwe graduated na neema. Maana utukufu huo ni mzito. Nisome mstari unaofuata.
Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia.
Kwa maana viumbe vyote vinatazamia. Oh. Kwa maana viumbe vyote. Sio viumbe vya duniani. Biblia inasema viumbe vyote vinatazamia. Kwa habari ya nini?
Kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa mwana wa Mungu.
Kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa mwana wa Mungu. Viumbe vingi sana vinatazamia. Viko vinasikilizia. Huyu mtu akija kufunuliwa, huyu mtu siku akija kuwa tajiri, huyu mtu kuna siku akiwa nabii, huyu mtu kuna siku akiwa mkurugenzi. Vinatazamia, vina shauku, vinatamani kuona. Vinatamani kuona. I declare and I decree. Kuna wakurugenzi wengi sana.
Kuna watumishi wengi wa Mungu wazuri kabisa, ila kwa sasa wanakuwa trained. Hagai mlango wa 2 mstari wa 9.
Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza.
Sikiliza. Tuko kwenye ule utukufu wa kwanza. Ndio maana unakuwa trained na neema. Tuko kwenye huo utukufu wa kwanza. Ndio maana unashindwa kulipa kodi yako ya nyumba. Tuko kwenye huo utukufu wa kwanza. Ndio maana una madeni mengi. Tuko kwenye huo utukufu wa kwanza. Ndio maana huwezi kupata mume. Kwa nini? Kwa sababu tuko kwenye huo utukufu wa kwanza. Lakini Biblia inasema huo utukufu wa mwisho, huo utukufu wa mwisho utakuwa ni mkuu sana. Mungu akusaidie uweze kuingia kwenye utukufu wa mwisho. Maana huo wa kwanza umeshaupitia. Kumekuwa na changamoto nyingi sana. Lakini Mungu akusaidie uweze kuingia kwenye huu utukufu wa mwisho. Ndio maana hata kwa Musa, baada ya kupitia vitu vyote hivyo, Mungu akamwita kwenye kichaka cha moto. Akamwambie, mimi niko ambaye niko. Mimi ninaamini sana baada ya hii training, baada ya hii training, baada ya hayo mambo unayoyapitia, maana hata viumbe vinasikilizia kwamba ngoja tuone kitatokea nini. Ninaamini baada ya training Mungu atakupa utukufu mzito. Funga macho yako. Kuna watu wanapitia kwenye matatizo mengi sana. Kuna watu wengine hawana hata mtu wa kumwambia. Watu wako wanakufa na tai shingoni. Kuna watu wanajua kabisa tuko kwenye training. Tuko kwenye training. Tuko kwenye training. Tuko kwenye training. Kitu ambacho nataka kuambia, usiquit. Usiquit hiyo training. Endelea kukaa kwenye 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 hiyo training. Ninajua kwamba wewe ni nabii mzuri, lakini endelea kukaa kwenye hiyo training. Ninajua ni mtumishi mzuri, lakini endelea kukaa kwenye hiyo training.
Ninajua kabisa wewe ni mmoja kati ya kingdom investor. Unatamani kutoa lakini hauna cha kutoa. Unatamani kutoa lakini hauna cha kutoa. Endelea kukaa kwenye hiyo treni, kwa sababu utukufu wa mwisho utakuwa ni mkubwa sana. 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 Kuna watu wengine walikuwa wanajiuliza tufanye nini sasa? Endelea kukaa kwenye hiyo treni. Ni neema inakuandaa. Ni neema ambayo inakuandaa. Ni neema inayokuandaa. Kwa sababu ikifika siku Mungu atakuita kutoka kwenye kile kichaka cha moto. Funika macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, asante kwa ajili ya kila kitu ambacho unakifanya. Asante kwa ajili ya neno lako. Tumelisikia, tumelielewa. Ninajua Mungu unatupitisha kwenye moto. Najua Mungu unatupitisha kwenye moto. Najua Mungu unatupitisha kwenye maji mengi. Lakini baada ya vitu vyote hivi Bwana, utakuwa ni utukufu juu ya utukufu. Ninaweka watoto wako kwenye madhabahu yako sasa. Endelea kuwa train. Endelea kuwa train. Endelea kuwa train. Endelea kuwa train. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kama Paulo mwenyewe ulimtrain, kama Musa mwenyewe ulimtrain, kama Daudi mwenyewe ulimtrain, sisi ni nani basi? Sisi ni nani basi mpaka tusiwe trained? Ukatusaidie Bwana kwenye kipindi hichi, ukatusaidie Bwana kwenye kipindi hichi, ukatusaidie Bwana kwenye kipindi hichi cha mtu kushindwa kulipa kodi, tusaidie Bwana. Kwenye kipindi hichi cha kukosa wateja, tusaidie Bwana. Tusitoke, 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 tusitoke. Asante Mungu kwa sababu unafanya. Asante Mungu kwa sababu unatenda. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.